Hizi ni miongoni mwa ndoto ambapo ukiota moja kati ya hizi usiendelee tena kujiuliza maswali. O, nifanye jambo gani ili nifanikiwe kimaisha? Kwenye hii dunia kila mmoja ameandikiwa cha kwake. Wako wafanyabiashara, wako wafanyakazi wa kuajiliwa tu. Lakini kwa mtu anayeota ndoto hizi, basi moja kwa moja yeye afanye biashara, haijalishi itakuwa ni ndogo kiasi gani, kwa na mtaji kiasi gani, lakini Mungu atakuwa amemsemesha mtu huyu kwamba yeye ni mfanyabiashara. Kama umewahi kufanya biashara ikafa, umekuwa na mawazo mazuri sana ya kufanikiwa kibiashara, lakini mtaji wa kufanya hiyo biashara haujafanikisha. Tamka maneno haya kwenye comment, sema biashara yangu haitakufa na ninazifungua njia zote zilizofungwa ili mimi nisifanikiwe kibiashara kwa jina la Yesu. Amen. Ndoto ya kwanza ni kuota unaokota hela. Hizo hela unakuwa unaokota kwenye njia au unaokota maeneo ya sokoni. Zingatia sana, unaweza ukarejea, kuna video yangu moja niliwahi kuelezea ya kuota unaokota pesa na nilifundisha pia jinsi ya kuombea. Hiyo inaweza kukusaidia kusimamia biashara yako kupitia ndoto hiyo uliyoota. Zile hela ambazo unaota unaokota kwenye ndoto huwa ni hela kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa unaokota tu kwenye barabara, hata ufanye biashara yoyote ile, ila ufanye kwenye eneo sahihi, wakati sahihi, na ufuate maelekezo kulingana na ndoto yako, biashara yako itafanikiwa sana. Ndoto ya pili, ukiota uko na wafanyabiashara wakubwa sana, unaweza kuwa unajua kwa majina yao na haujawahi kabisa kuonana nao, lakini kwenye ndoto unaona uko nao, kuna mikataba unasainishana nao, kuna vitu vizuri wanakupatia. Hiyo inakuwa inakupa mwongozo ya kwamba njia zako za kufanikiwa kwako wewe ni biashara. Ndio maana kwenye Mithali 27:17 Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa jirani yake. Namba tatu, ukiota unafanya biashara. Kuna watu wanaota kabisa anafanya biashara. Angalia sana aina ya biashara unayoifanya. Kwenye ndoto ukiona unapika maandazi, ni biashara ambayo unatakiwa uanze mwilini na uiboreshe, Mungu ataiongeza. Kwenye ndoto unaweza ukawa unaota unafungua mabaro ya nguo, una duka zuri la nguo. Hiyo ndio biashara ambayo Mungu amekusemesha kuifanya. Sasa wewe achana na hiyo biashara ya nguo, nenda kafanya biashara ya kuuza chipsi, utanikumbuka. Ila pia uangalie eneo ambalo unaota unafanyia biashara. Unaweza ukawa unaishi mahali fulani, ila kwenye ndoto unakuwa unaona uko mkoa fulani, uko kijiji fulani, uko mtaa fulani, unafanya biashara pale. Kwa lugha rahisi, ukienda ukifungua pale, ndio sehemu sahihi ambayo utafanikiwa hapo, hata kama mazingira yake ni magumu, lakini baraka zako za biashara ziko kwenye hilo eneo. Namba 4, ukiota unaingia mjini. Let's say unatoka kijijini, umesafiri, unaingia kwenye mji, sehemu imechangamka sana, pamejengeka sana. Ndoto hii huwa inaelezea habari ya mji wa biashara. Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka chini, utaona vile Ezekiel anatuelezea kwamba kumbe kuna mji wa biashara ambao hata tai alichukua tawi la mwelezi akapeleka katika nchi hiyo ya wachukuzi. Unapoona unatoka kijijini unaingia mjini, unasemeshwa kwa habari ya kufanya biashara, hata kama umeajiliwa, ila weka akiba yako, wekeza kwenye biashara na utafanikiwa. Namba 5, kuota umepata hela, hususan hela za kigeni. Unaona kuna mkataba wa dola, fedha zinaingia, unashikizwa fedha, unapokea fedha. Mungu anakuwa anakusemesha kwamba wewe ni international, wewe ni wa kimataifa. Kwa biashara yako unaweza ukaianzisha kwa udogo sana, ila wekeza maono yako ya kwamba biashara yangu itakuwa ya kimataifa. Unaweza ukaanza kufuata mzigo Kariakoo, ila baada ya muda fulani Mungu atakufungulia milango ya kufanya biashara nje ya Kariakoo. I mean, labda uende China, uende Uturuki, zote ni biashara. Kama umewahi kuota ndoto moja kati ya hizi ambazo nimezisema, naomba omba pamoja na mimi, tamka maneno haya kwa kufuatilizisha kwa imani. Sema: Mungu uonaye sirini, mimi niko wazi mbele zako. Kila jambo uliloniandikia kwenye maisha yangu wewe walijua. Najua umeniandikia mambo makubwa sana, lakini wanipingao ni wengi. Kuanzia sasa ninafungua milango yangu ya kibiashara, biashara iliyo ndogo ikaongezeke. Hasara zote za kichawi ninazikataa na ninatia muhuri kwa damu ya Yesu. Biashara yangu ikapate kibali mbele za watu na ikathibitishwe kwa neno lako Yesu Kristo. Amen. Kwa wale ambao wanafanya biashara zinaendelea kuharibika, unaweza ukachukua namba ya simu ukanitafuta. Namba unayoiona hapo ni ya kwangu na nimeweka hapo kwa ajili ya msaada wa maombi na maombezi pamoja na fasili za ndoto. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Majina yangu ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Barikiwa sana. Amen.